Qala Allahu ta'ala: waman ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Sadaqallahu alazim. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapatiliza fursa ndani ya mwezi kama huu kuhimizana na kukumbushana kheri. Ndiyo tulikuwa tumesimamia katika fawaidi istighfar, faida za kukithirisha istighfar au kuleta istighfar kwa ujumla wake. Kuna fawaid nyingi sana ambayo tuliambiwa ndani ya mwezi kama huu tukithirishe hizo istighfar au mengineo ya kheri. Tukaambiwa faida hizi za istighfar zipo katika nyanja mbalimbali, upande wote tutakao wa maisha yetu ya dunia, maisha yetu ya akhira, ina kheri kubwa hii istighfar. Tukaambiwa kwamba wiki iliyopita moja katika faida ndani ya dini yetu kwa kuleta istighfar ikasema nini? Takfiru dhunub wa mahwul khataya, inafuta madhambi na inaondosha makosa yote aliyokosea, kwa ile kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, na yeyote yule mwenye kufanya uovu suan au yadhlim nafsahu, au akajidhulumu kwa kufanya jambo ambalo yeye mwenyewe atanyongeka, thumma yastaghfirillaha, kisha akatanabaha akamstaghfiru Mwenyezi Mungu, aidillah ghafurur rahima, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe, kwa maana atampata Mwenyezi Mungu, atamkuta Mwenyezi Mungu katika hilo, yeye ni mwingi wa kusamehe na yeye ni mwingi wa kuhurumia. Katika pia mambo yanayopelekea mtu wa kufanya istighfar kwa kuondoshwa, mbali na kuondosha madhambi na makosa ambayo tulikuwa tumefanya, maana unafanya istighfar, kama kuna kosa ulikuwa umelifanya, basi Mwenyezi Mungu anatengeneza shield baina yako na ile kosa, kwamba usiweze tena kulifikia, kwa sababu unadumu na nini? Istighfar. Bali mbali na hayo yote kwamba wayutahiru nafsa min al-atham wal ma'asi, kwa sababu hii mioyo yetu kama tuambia Mtume sasa, innal quluba tasda kama tasdau alhadid, kwamba hizi nyoyo zinapata kutu kama inavyopata kutu chuma. Wa taharatuha dhikrullah, na kuzitaharisha kwake ni kumwelekea Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo istighfar ni katika moja yanayotahirisha nafsi min al-athari al-maasi, kutoka na zile athari za kimaasi, kwa sababu kila ukifanya dhambi kwenye mioyo yetu kuna madoa yanajikita. Kila dhambi moja ukifanya inakuja doa jeusi ndani ya moyo, kila dhambi ukifanya inapiga doa jeusi. Baada ya hapo ule moyo wote unakuwa umejaa, hakuna sehemu ya kusensi kheri. Mara moja moja unaweza kukumbuka kheri, lakini ukishakuwa kumepiga ile sauda imetanda, basi hapo inakuwa ni uzito mkubwa zaidi wa kukumbuka na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ya istighfar, kwamba unafutiwa dhambi, unasamehewa makosa yako, na pia inautaharisha na kuusafisha nini moyo wako kutokana na yale makosa tunayofanya, moyo unaingia kutu. Sababu ya pili, faida ya pili ni sababu li mahabbatillah. Hii istighfar ndiyo sababu ya wewe kupata mapenzi nani ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda watu wenye kufanya istighfar. Katika sehemu pia ya kutafuta mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile dawamu istighfar wa tauba wal inabatu ilayhi, ni kule kudumu kuleta istighfar, Kutubia, kurejea kwa Mwenyezi Mungu mara kwa mara, na pia kumtegemeza yeye Mwenyezi Mungu katika majambo yako yote. Ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya aya, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda sana wenye kurejea rejea, wenye kutubia. Na istighfar maana talabul maghfira, imekuja na istif'ala yastafilu istif'ala, maanake fi'lu talab, kwamba unataka wewe msamaha wa Mwenyezi Mungu, ndio at-tauba ila Allah, kurejea kwa Mwenyezi Mungu, ingawa kuna tauba ile khasa inayojumuisha baadhi ya masharti. Hiyo ni hali ya pili. Hali ya tatu katika faida za kidini kuleta istighfar inakuwa ni dukhulul janna. Ukidumu na istighfar, wewe unakuwa ni mtu wa kuingia peponi. Kwa ile istighfar inakufanyisha fanyisha, inakuchunga chunga, uwe ni miongoni mwa watu nini? Mwa watu wa peponi. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa wewe sahifa zako kwa kule kuja istighfar, unaambiwa wewe wiqaya minan nar, utakuwa wewe haupo katika watu ambao tena ni wiqaya kabisa, ni kinga, hauwezi ukapata hata sababu ya kuporochoka kuingia huko. Kwa sababu nini? Unadumu na istighfar. Sasa huu ndo mwezi wa kukithirisha istighfar, ingawa utakapotoka sasa utakuwa umeshazoea tabia ya kumstaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana miezi hii tujiandae, tushike zile tabia, hata ukija ule mwezi wetu wa Ramadhan tunapozitekeleza zile ibada mbalimbali, inakuja alama ya nini? Ya kabul, inatokeza alama ya kukubaliwa. Na alama ya kukubaliwa manake ni kuendelea na ile jambo zuri baada ya kumaliza ule mwezi. Kwa sababu ya kuingia peponi, Mwenyezi Mtume SAW anatueleza katika hadithi kwamba tuba, ambayo hadithi imepokewa na Ibn Majah biisnadin sahih, kwamba tuba liman wujida fi sahifatihi istighfarun kathir, yani kufaulu ni kwa yule ambaye imekutwa katika sahifa yake. Ile sahifa maana kitabu cha amali. Wa amma man utiya kitabahu biyamini, wale ndio watakuwa nani? Hiyo tunazungumzia sahifa. Au wale waliotia kitabu bishimali, wale sahifa wanayo, lakini ni jina, kwa sababu inakuwa saa zote na wafezei na kuwaona hawana lao, kwa hiyo wataona dhiki kuwa na ile sahifa. Lakini sahifa ambayo ipendezao zaidi ni ile ambayo imejaa wema na kheri na amali saliha ndani yake. Kwa hiyo Mtume anasema tuba liman wujida, kufaulu na furaha liman, kwa yule ambaye wujida fi sahifati, imepatikana katika sahifa zake istighfarun kathir. Kujulikana kwamba riwaya haijakuja kwamba wujida fi sahifati istighfar, imepatikana katika sahifa yake istighfar, la bal istighfarun kathir, yani imepatikana istighfar nyingi. Ndio kama tulivyosema kwamba ya ayyuhalladhina amanu astaghfirullah, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, imepatikana istighfar nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kukuingiza aljanna, ni sababu ya kukuingiza wewe aljanna. Pia istighfar ni wiqaya min adhabillah. Sisi tuna matatizo mbalimbali, inawezekana ikaja janga hapa, lakini kwa kuwa tukidumu na istighfar, Mwenyezi Mungu aliepusha ile janga, halitupati sisi, tutapata wengineo. Kwa sababu ya nini? Ya kudumu na istighfar. Sababu hii ni ahadi aliyoitoa Mwenyezi Mungu. Watu wakidumu sana istighfar hawezi kuwatilia matatizo, kuwapa majambo mabaya. Ukiwa tunapata majambo mabaya, manake upande huu wa istighfar tumelegalega kidogo. Na inapozungumzwa hivyo ni kwa wote, sio kwamba labda ndo lazima mtu mmoja akifanya na wengine waingizwa. Ni manake ule wingi wetu wa kutokufanya ndo hatari yapelekea tuweze kupata majanga. Nayo ni nini? Tukaambiwa kwamba istighfar inafanya kazi ya wiqayatu Min adhabillah, nayo ni kinga kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ashatwambia katika kitabu chake kitukufu katika sura Al-Anfal aya 33 kwamba wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hapo ndio kilele kabisa kwamba hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liyu'adhibahum, aendelee kuadhibu tu, aendelee kuadhibu. Yaweza katoka adhabu kwa maana kwamba kutuzindua turudi nyuma, la'allahum yarji'un, liyudhiqahum ba'd al-ba'd la'allahum yarji'un, huenda wakapata kurejea. Lakini sasa ikiwa hamjarejea, basi Mwenyezi Mungu anatuambia wama kana Allah liyu'adhibahum, hakuwa Mwenyezi Mungu, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuendelea kuadhibu, wa anta fihim, na yeye Muhammad uko baina ya wao, hawezi kufanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuadhibu wao hali ya kuwa wao wanafanya nini? Wanafanya istighfar. Na wiqaya hapa min adhabillah imekuja kama ni kalma iliyokusanya maana nyingi, lakini hapa sasa inakuwa na maana pana. Maana wiqaya hii inaweza kuwa ni salama ya jambo lolote katika maisha yetu ya kawaida. So manake wiqaya min adhabu kwamba labda tutakuwa ni adhabu ile siku ya kiyama isubiri. Pia hapa hapa tunaweza tukapata majanga mbalimbali, lakini kwa sababu sisi tunamstaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapata wiqaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanaweza wakawa wao wanafanya istighfar wachache miongoni mwetu, Mwenyezi Mungu atawalinda wao zaidi na nafuu itapatikana, lakini makusudio ni wewe utakapokuwa ndani ya hali kama hii, basi Mwenyezi Mungu atakukinga na atakunusuru. Na utaona kwamba huku Mwenyezi Mungu amekuja wa makana Allahu liyuadhiba, hapa ameleta kwa fi'li, huku ameleta kwa ismu, kwa maana kwamba nafi ya fi'li, yani wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, hiyo manake ni guarantee, ule uwepo wako tu basi watu waadhibiwi. Lakini istighfar inatakiwa juhudi, ndio maana akasema ma kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, ameleta kwa ismu kwa sababu ismu haina si tufidu tajaddud istimrari, kwamba ni jambo kila atakuwa anafanya istighfar basi ndo atakuwepo katika dhamana hiyo. Lakini uwepo wa mtume, asi mwema watapata salama, hawatapata kuangamizwa. Lakini huku kwenye istighfar, ukiwa wewe sio mwema utadidimizwa, lakini kwa kuwa wewe ni wema utakuwa umepata salama ya istighfar. Kwa istighfar tuifanyeni sana, lakini shida iliyokuwepo istighfar zetu kama ilivyosema mama yetu Ummu Rabiat al-Adawiyya kwamba hizi istighfar zetu zinatakiwa pia tulete istighfar za kuziombea msamaha, yani istighfaruna yahtaju ila istighfar. Istighfar zetu pia zinahitajia tulete istighfar, astaghfirullah. Kwa kule kusema astaghfirullah, basi tulete astaghfirullah nyingine ifute dhambi ya astaghfirullah ya mwanzo. Maana yake nini? Maana yake tunaleta istighfar kwa kujidanganya, sio istighfar maana hakika. Mtu afanye astaghfirullah astaghfirullah, bwana jana jamaa huko leo yuko hali mbaya, astaghfirullah astaghfirullah, kwa sababu nini? Si leo wako Angola huko wanacheza astaghfirullah, huko unasema istighfar, lakini unashughulika na porojo, unashughulika na jambo ambalo haliko sawa. Hiyo ndio dhikrul lisan. Maulama walitolea maelezo wakasema haina faida na haina athari, lakini hatuwezi tukasema tuache kuleta istighfar au tuache kufanya dhikri kwa sababu ni udhun ja'alahu Allahu lidhikrihi, ni kiungo Mwenyezi Mungu amekijalia kwamba iwe ni sehemu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini haitoleta athari yoyote ikiwa wewe haupo katika kuzingatia nini unafanya, kwa sababu astaghfirullah. Hata baadhi ya maulama akasema ikthari hapa ni ile idmanul fikr, Kuifanya ile fikra ikawa iko ndani zaidi, ya Rabbi, mimi nimefanya kosa, nimefanya kadha wa kadha, hakuna kunisamehe isipokuwa wewe. Basi wakasema hii ni aula, ni aula ya istighfar. Hata ukiona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa na akiashiria kwamba kuna ile nini sayyid istighfar ile. Umeona sayyid istighfar, maana kama ni maelezo yalokuja ile maana yake sayyid istighfar hakuwa tu amesema astaghfirullah basi ameita Allahumma anta rabbi. Tunaijua ukisoma katika vitabu kuna istighfar inaitwa sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi, Mwenyezi Mungu wewe ndio Mola wangu. Hakusema astaghfirullah astaghfirullah basi, Allahumma anta rabbi, Mwenyezi Mungu wewe ndio Mola wangu, la ilaha illa anta, hapana Mola mwenye kuabudiwa isipokuwa wewe tu. Mwenyezi Mungu tumesema anafanya anamzungumzisha Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikasema istighfar maana ile deep, ile fikra yako ukawa umeenda sana, ndio istighfar yenyewe kuliko istighfar astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Sio kwamba maana yake inazuiwa, lakini haina impact inayokusudiwa ikuletee hayo tuliyosema, kwa sababu masia tabia yake inaondosha neema. Kwa hiyo ukimwasi Mwenyezi Mungu neema zote zinapungua. Ndio maana wakati wetu huu imekuwa neema zipo kama hakuna, kwa sababu ya kuwa sisi tuko katika maasi sana, jamii zetu katika maasi sana. Kwa hiyo inakuwa kama alivyokuwa Sayyidina Aisha ameshangazwa, waliokuwemo na wasiokuwemo wote wanachanganywa kwenye maisha duniani, wataenda kupembuliwa huko siku ya Kiyama kwamba hawa walikuwa wazuri, hawa hawakuwa wazuri. Kwa hiyo ukiangalia Sayyid istighfar kwa mimi bwana wa istighfar ambao mwenyewe Mtume alikuwa akitamka, ewe Mola wangu, wewe ndio Mola wangu, wewe ndio Mola wangu mlezi, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio Mola wangu mlezi, hakuna mwenye kuabudiwa ila wewe tu. Khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako, wa ana ala ahdika, na mimi nipo katika mafungamano yako, kwamba nimechukua ahadi ile covenant tulipochukua kwamba wa idh akhadha rabbuka min bani Adam min dhuhurihim, kwamba Mwenyezi Mungu alipoambia alastu bi rabbikum, kwa tuchukua ahadi, mimi sio Mola wenu. Pale basi umesema wa ana ala ahdika ya Rabb, mimi katika ile ahadi yako ile kwamba alastu bi rabbikum wa wa'dika, na mimi katika ile wahdi wako ambayo kwamba wewe umetuaga, kwamba tukijitahidi tutapata kadha kadha, lakini yote mastata'tu, kwa yale ambayo niloweza. A'udhu bika, basi ninakutaka hifadhi, min sharri ma sana'tu, kwa shari niloifanya niloitengeneza. Abu laka bi ni'matika, pia natafuta na kuelekea kuzitafuta nini neema zako ya Rabb, basi ninajibibidisha kwako wewe. Abuu maana yake kwa maana kwamba nina kuhitajia na kuelekea wewe ya Rabbi, unipe katika hizo neema uzimiminize kwangu mimi. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, basi nifutie mimi makosa yangu, hakika hakuna mwenye kufuta makosa isipokuwa wewe. Mbona istighfar ukiangalia yote sio ile mujarrad astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Kama ile unasema una consciousness nzuri na Mwenyezi Mungu, maunganiko yako, fikra yako umeconcentrate, alhamdulillah, neema kwa kusema astaghfirullah, mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu, namtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Lakini sio unamtaka msamaha Mwenyezi Mungu unafanya porojo, unafanya hivi. Inna Allaha la yaqbalu du'a an qalbin ghafil, Mwenyezi Mungu hapokei dua katika moyo ambao uliofanyaje, uliokuwa umesahauzika, maana hauko katika ile kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweka kufikiria namna gani hii istighfar inaleta uwepesi mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya maisha yako wewe mwenyewe kwa kuwa msafi. Kwa hiyo tukaona kwamba wiqaya min adhabi, itakuhifadhi na nini? Na adhabu, kwa sababu wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Maadamu wanaendelea kuleta istighfar, Mwenyezi Mungu atawapa hifdhi na inaya. Istighfar pia inaleta rahatu nafsi. Katika faida zake, faida ya tano ni ile rahatu nafsi wa tumaninatul qalbi, kuleta raha ya nafsi. Nafsi yako inakuwa ina raha na utulivu, hata kama kuna challenge unaweza kuona kana siku zote wewe kama kwamba ni mtu mwenye raha tu, huna matatizo, kumbe unayo. Kwa nini?
Kwa ile dawamu istighfar, unakuwa na utulivu, raha ya nafsi na utulivu wa moyo, kwa sababu al-istighfar yuzilu humuma, inaondosha ile stress, hamu hamu, yani msongo msongo ule mawazo, wajibu sakina, na inaleta utulivu lilmu'min, kwa yule mtu mu'min, kwa sababu saa zote utakuwa umekuwa una connect na Mwenyezi Mungu wako kwa kusema kwamba mimi narejea kwa Mwenyezi Mungu, mimi nataka msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kwa hilo ni jambo kubwa sana. Hiyo ilikuwa istighfar fi din. Iko fawaida kwa istighfar fi ad-dunya. Hapa duniani tunafanya istighfar tunapata nini? Mwenyezi Mungu akutuafikia kutokana na wakati nao umesogea, wengine tunarejea maofisini. Mwenyezi Mungu kwa huu ukumbusho mchache atujalie na sisi tu miongoni mwa kupatiliza zile istighfar ambazo zitatubadilishia hali zetu, sio mujarrad wa istighfar zimefanyika laki sijui elfu kadhaa, lakini hazikubadilisha hali ya, kwa sababu makusudio ili hali ibadilike. Kama tulivyomwona Mtume sallallahu alayhi istighfar yake anafanyaje? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika, mpaka mwisho. Maneno atujalie miongoni ambao yastamuna qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Bi rahmatika ya azizu ya muta'al. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.